Umewahi muuliza mchungaji muumini kuhusu historia ya kanisa? Je, na wewe kama mshiriki wa kanisa wafahamu historia yake? Karibu. Mimi naitwa Silvester Kisia. Historia ya kanisa ni fani inayochunguza historia ya Ukristo na ya miundo yake mbalimbali tangu kanisa ilipoanzishwa na Yesu Kristo kati ya karne ya kwanza hadi leo. Kwa kawaida, historia hiyo hugawanywa katika hatua nne: kipindi cha mtume wa Yesu na mababu wa kanisa, karne ya kwanza hadi karne ya 9; karne za kati, karne ya 9 hadi karne ya 15; kipindi cha marekebisho, karne ya 16 hadi karne ya 18; kipindi cha sasa ambapo ni karne ya 19 hadi karne ya 21. Kwa mtazamo wa imani, historia hiyo yote inaonyesha upande mmoja wa udhaifu na ukosefu wa Wakristo hata katika ngazi za juu, lakini pia uwezo wa neema ya Mungu wa kuwaleta watakatifu wapya katika mazingira yoyote. Ni kwamba kwa Wakristo kanisa ni kitu kizuri na muhimu sana. Ni bibi harusi wa Yesu Kristo, ni mwili wa Yesu Kristo, ni chombo cha Mungu cha kuunganisha waumini wake kwa Roho Mtakatifu. Limepewa na Mungu wito wa kuwaletea watu neno lake. Hivyo linatangaza habari njema ambayo ni faraja kwa watu wanaotaka kukata tamaa. Linaombea watu, linasaidia wenye dhiki, linatetea haki za binadamu. Ndiyo sababu ya kusema na sadiki kanisa takatifu. Lakini kanisa lina upande mwingine. Kati ya habari za siku zetu tunaweza kusikia juu ya magomvi ndani ya madhehebu fulani. Viongozi wanaweza kushindana, vikundi vinaweza kujitokeza na kujitenga na kanisa. Mambo ya hela yanaweza kupata uzito kuliko mambo ya kiroho. Masharti ya ajabu ajabu yasiyo na msingi katika imani ya mafundisho ya mitume yanaweza kuzushwa ghafla na kutangazwa kuwa ya lazima mbele za Mungu. Tukiingia katika historia ya kanisa kwa undani, tunapata habari nyingi za kusikitisha. Ni kwamba Wakristo ni binadamu, walipokea wokovu katika Kristo, wako njiani kwenda mbinguni, lakini bado ni wanadamu wenye dhambi na wenye kasoro. Kasoro hizo za binadamu zinaonekana katika historia ya kanisa pia. Mwanzo wa kanisa ni kule Yerusalemu, mji mkuu wa nchi inayoitwa kwa majina mbalimbali katika historia yake ndefu kama Kanaani, Israeli, Palestina au Uyahudi. Mnamo mwaka wa 30 BK, Yesu wa Nazareti alikufa msalabani. Aliuawa na serikali ya kikoloni ya Kiroma. Liwali gavana Mroma kwa jina Pontio Pilato alitoa dhidi yake hukumu ya mauti kwa sababu ya maombi ya viongozi wa Kiyahudi. Yesu alishtakiwa mbele yake kuwa anataka kujipatia cheo cha mfalme wa Yahudi, yaani kupindua utawala wa Kiroma. Viongozi wa Yahudi wenyewe waliona kosa lake ni kwamba amejitangaza kwa uongo kwa Masia na mwana wa Mungu, lakini hilo halikuwa kosa machoni pa Waroma ambao walikuwa wapagani. Hivyo wakatumia mashtaka yaliyoeleweka mbele za Pontio Pilato. Biblia ya Kikristo inatuambia jinsi wafuasi wa Yesu walivyoanza kukata tamaa, lakini baadaye wakakutana na Yesu aliyefufuka, akaonana nao na kuwafundisha katika kipindi cha siku 40 baada ya Pasaka, hatimaye akapaa mbinguni. Siku ya 50 baada ya Pasaka, mji wa Yerusalemu ulijaa wageni kutoka sehemu nyingi za dunia. Walikuwa Wayahudi na watu waliovutiwa na dini yao. Walikuwa wamefika kushiriki siku kuu ya Kiyahudi. Siku hiyo wanafunzi wa Yesu walimpokea Roho Mtakatifu. Matokeo yake ni kwamba walitoka nje ya mkutano wakaanza kumshuhudia Bwana wao mbele ya watu wote. Wengi wakasikia na wengine wakaamini, wakabatizwa. Kati ya wasikilizaji wa mahubiri ya wafuasi wa Yesu walikuwepo watu kutoka Asia, Ulaya na Afrika Kaskazini, na baadhi yao wakabatizwa. Ndio mwanzo wa ushirika wa Kikristo. Siku ile inaitwa Pentekosto. Neno hilo la Kigiriki maana yake ni 50, yaani siku 50 baada ya Pasaka. Pentekosto ni siku kuu ya kuzaliwa kwa kanisa. Wote waliobatizwa siku ya Pentekoste waliendelea kujifunza kutoka kwa mitume, kuishi pamoja kindugu, kumega mkate na kusali. Waumini wote waliendelea kuwa kitu kimoja na mali zao waligawana pamoja. Jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja wa roho moja. Hakuna hata mmoja aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Mitume walishuhudia kwa nguvu nyingi kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, naye Mungu akawapa baraka nyingi. Hakuna mtu yoyote aliyetindikwa kitu, maana walikuwa na mashamba au nyumba, walikuwa wanaviuza na kukabidhi mitume fedha hizo, zikagawiwa kila mmoja kadri ya mahitaji yake. Ushirika wa Wakristo leo unaonekana tofauti katika mambo mbalimbali. Tusishangae Yesu alitumia mfano wa mbegu ndogo iliyotarajiwa kuwa mti mkubwa baadaye. Watu 120 wa kwanza wamekuwa leo bilioni 2.500. Picha aliyotuachia Luka si sheria ambayo ni lazima tuifuate, bali ni Mfano bora bora tu kwetu ambao tuzingatie kwamba kila mahali mazingira ni tofauti. Tangu miaka ya 2000 Wakristo wamepata kusikia tena na tena habari hizo, wakapata mawazo mazuri jinsi gani ya kujenga jumuiya ya kindugu na ya kusaidiana katika mazingira yao hapa duniani. Mpaka leo tabia kadhaa zilizotajwa katika Biblia zinakubalika kwa alama za kanisa. Ya kwanza ikiwa ni kujifunza kutoka kwa Mtume Yesu Kristo, ya pili kuishi pamoja na kindugu na kuwasaidia wanyonge, ya tatu kumega mkate, yaani kushiriki sakramenti, na ya nne ni kusali. Hali ya kushirikiana mali zote haikuendelea kama utaratibu wa kawaida wa Wakristo wote, lakini kutokana na mfano huo zimejitokeza jumuiya mbalimbali katika maisha ya kanisa. Hii ni sehemu ya kwanza ya historia ya kanisa. Sehemu ya pili nitakuletea hivi karibuni tuweze kujua ni kwa nini marekebisho ya karne ya 9 hadi karne ya 15 pale, na pia Agustino na mababu wengine wa magharibi pamoja na maendeleo wakati wa mitume. Mimi naitwa Silvester Kisia kwenye jungu langu la busara, journalist Silvester Kisia.